Pole. Tulikuwa tunaambiwa zamani iko mtu anaitwa fundi wa mitambo. Sijui kama yuko ama ni gani? Haifanyi. Okay. So, asante sana. Sijui kama huyo mjamaa anaitwa fundi wa mtambo amekuja. So, sababu ya mimi na hawa ndugu zangu na mahitaji yao na maslahi yao, ndio mwananchi akienda kupiga kura anajua anapiga kura, alafu mambo yake itakuwa namna gani. Wewe mwananchi wa Wajir, utakapokwenda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, yule ambaye anasimama governor apate governor, yule ambaye anasimama MP apate MP. Wewe mtu wa Wajir utatoka kwa hiyo debe na nini? Usiende tu kupitisha watu alafu ukuwe stranded. Ama namna gani? Kwani wewe mtu wa Wajir hauna maslahi yako? Eh? Si uko na maslahi? Si unataka mambo yako ishughulikiwe? So ndio tunasema hii siasa ya Kenya lazima tubadilishe. Kenya ingekuwa imepiga hatua ya kwenda mbele zaidi ya vile tulivyo sasa kama hatungekuwa na hii siasa ya ubinafsi na siasa ya watu wachache kufaidika na wengine tu kufuata kwa msururu. Ndio tumesema safari hii tunataka kuondoa ukora, udanganyifu na utapeli kwa siasa ya Kenya. Na mimi niko tayari kwa sababu tunataka tukubaliane na watu wa Wajir. Nyinyi watu wa Wajir, ni barabara gani tukitengeneza na gani tukitengeneza itabadilisha uchumi ya watu wa Wajir? Mahali gani tukipeleka maji, mahitaji gani mko nayo nyinyi mlio wafugaji? Ni nini mnataka kutufanye kwa ufugaji ili ufugaji iweke pesa kwa mifuko yenu kama wafugaji? Saa zingine tumejenga kama ile abattoir iko hapa, imekuwa kama white elephant, si namna hiyo? Kwa sababu pengine hatukuulizana vizuri, what do we need to do for the people of this county so that wao waweze kufaidika na yale mambo tunafanya kama viongozi na yale mambo serikali yenu itafanya baada ya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. So we want to make it possible that your issues, access to water is in the ballot. Oh, both of them. Haya. Kuna ingine huko chini huko sasa. Sasa gani inasikika, hii ama ile? Yote yote inasikika. Haya. Ndio nilikuwa nasema hivi. Katika uchaguzi, wakati wewe mwananchi wa Wajir na mwananchi wowote wa Kenya unaenda kupiga kura, lazima ujue unapiga kura kwa sababu gani. Usipige kura ati kupitisha mtu fulani peke yake. Lazima uwe na mkataba na huyo mtu unapitisha yeye ndiye afanye nini. Usipitishe yeye tu kwa sababu ni ya clan yako ama ni rafiki yako ama ako na sura mzuri. Hii siasa hapana urembo.
Si ndio? Iko beauty contest, watu wanaenda kwa beauty contest na wanaenda kuendelea na hiyo. Hii si hii siasa ni mambo ya maslahi. Sijui kama tunaelewana. So tumekuja hapa na nimekuja na kalamu kubwa na wino nyingi na niko na economic team yetu hapa. Tunataka kusikizana na watu wa Wajir katika priorities ya watu wa Wajir. What are the economic priorities of Wajir County that will make a difference in the lives of the people of Wajir County? Barabara gani? Maji mahali gani? Ufugaji mnataka tufanye namna gani? Kilimo mnataka tufanye namna gani? Biashara mnataka tufanye namna gani? Security mnataka tufanye namna gani? Haya ni mambo ambayo ni ya muhimu kwa watu wa kaunti hii, na mimi nataka mjue tuko tayari kuandika mkataba ambayo mimi na viongozi wa Kenya Kwanza tutaweka sahihi kati yetu na watu wa Wajir County kwamba tukitengeneza serikali mambo ya Wajir ni 1 2 3 4 5. Na baada ya uchaguzi turudi hapa baada ya mwaka moja tukubaliane na tuulizane maswali yale tulikubaliana tarehe ngapi leo? Tarehe 6. Na nitarudi hapa kwa sababu nataka tutengeneze yale mambo tutaongea na nyinyi hapa, tuweke kwa chata, tuweke kwa mkataba, na nitarudi hapa nikuje niweke sahihi hiyo mkataba. Ndio wakati mnaenda kupiga kura mko na maelezo kwa nini unaenda kupiga kura, unataka mambo gani yafanyike katika Wajir County. Sijui kama tunaelewana watu wa Wajir. Tunaelewana? Tuko na vijana wengi hapa. Mipango gani? Lazima muulize kila kiongozi, mpango gani uko naye ya watoto wa Wajir? Tuko na watoto zaidi ya 15,000 wamemaliza shule, wanahangaika, hawana ajira, hawana mambo hiyo ingine yote. What is the plan? Sijui kama tunaelewana, si ndio? Kwa sababu nilikuwa nasikia kiongozi moja juzi anatuambia ati shida ya Kenya ni ujinga. Mimi nataka niulize watu wa Wajir hapa, bado kuna mtu mjinga kwa hii Wajir? Hapa kuna wajinga hii Wajir? Alisikia ile mambo ilisemekana 1963, shida ya 1963 ya ignorance. Sasa ndiye anatuambia saa hii. Hakuna mtu mjinga tena Kenya. Hawa vijana wote wamesoma. Kama hawana certificate wako na degree, kama hawana degree wako na diploma. Shida wako naye si ujinga saa hii, shida wako naye saa hii ni ajira na biashara, vile wanaweza kuendesha mambo yao. Tunaelewana? So mimi nataka tukubaliane na nyinyi, kwa sababu nimesema ni lazima tuondoe ukora na utapeli kwa siasa ya Kenya. Mtu asikwambie ati niko na risasi moja, alafu kesho anarudi tena hajakuambia ile risasi moja ilipotea na ulipata wapi hii ingine ambayo unakuja naye sasa. Hiyo ni ukora. So we must be able to ask ourselves difficult questions as the people of Kenya so that we can move forward together. So watu wa Wajir, niliona nianze hivi. Mimi nitaketi chini hapa na niko na time ya kutosha, na nataka niwasikize kwa makini. Mnataka mambo ya Wajir, priority number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, ile ambayo itaweza kubadilisha mambo ya Wajir, na kwa pamoja tuweze kutembea katika safari ya kubadilisha Wajir na kubadilisha Kenya. So tumekubaliana, sivyo? Bas, karibuni kwa hii mazungumzo, na mimi nitaketi hapa niwasikize, na niko na watu wengi wa kunisaidia kusikiza.
Thank you, Your Excellency. I think we heard you very well. We will be calling speakers to present the issues in every sector. But before then, okay, I'll
Thank you, Your Excellency. Sasa tutaenda moja kwa moja kwa wenye wataongea. Tutaanza na livestock, Nur Abdi Kelly. Kuja hapa, Nur. Come here. So you just have notes. Unajua just short notes unaelezana. Unajua wewe umekuja na laptop.
Laptop, sasa tunaambiwa tutakuwa na meza.
Utashika aje microphone?